Mshukiwa mmoja wa wizi ameteketezwa moto hadi kufa na wananchi waliokuwa na ghadhabu baada ya kupatikana akiiba katika kanisa la AIC Ngonda huko Matungulu katika kaunti ya Machakos. Kulingana na Kasisi James Katumo Makau, alipokea simu kutoka kwa wafuasi wake mwendo wa asubuhi kwamba wamemkamata mshukiwa wa wizi kanisani huku wengine wawili wakitoroka. Watatu hao walikuwa wakijaribu kuiba mahindi, vifaa vya muziki pamoja na fedha za sadaka. Katika muda wa miezi mitatu hivi, visa vya wizi vimeongezeka katika eneo hilo, na sasa wakazi wanaiomba serikali kuimarisha usalama katika maeneo hayo.
Tumempata ndani ya kanisa kwa ofisi, alikuwa ameharibu vitu hapo ndani, amefunjafunja mandro, amemwanga kadi za kifungu cha 10, ameharibu vitu mingi hapo ndani kwa ofisi. Na kuna mahindi ilikuwa imeletwa na washirika, ilikuwa nje, walikuwa wameimba. Pia kuna chuma walikuwa wamefunjafunja huko choo kwa choo. Kuna vitu mingi wameharibu.
Lakini kijana mmoja huyo Michael alikimbia, hawakumpata, lakini huyo mwingine wakampata. Kwa kanisa walifuruka kila kitu yote, bahasha ya fungu la 10, masanduku ile tunaweka vyombo ilivunjwa yote kabisa. Na hii ni tabia inaendelea kwa hii area ya Ngonda. Na mimi nilipikia chief hakuchukua simu, nikapikia chief wa Kangundo kwake hakuchukua simu, na vijana wakamchukua wakampeleka.